Ziara yao ni kujifunza kutoka kwetu namna gani nzuri tunaifanya katika kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Na jambo kubwa ambalo wamelifurahia ni namna ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali hapa kwetu yanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, lakini jinsi ambavyo tumeweka misingi ya uwazi na uwajibikaji katika shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Uzoefu wa kwao, kuna mambo mengi mazuri ambayo tunafanya ambao wao wanafanya yanafanana na sisi. Kuna vitu vingi tunafanya sawa sawa. Lakini kwa mfano mmoja, wote tunathamini mchango mkubwa ambao mashirika yasiyo ya serikali yanatoa katika maendeleo ya nchi, lakini wote tunaona kwamba kuna umuhimu kwamba mashirika haya yafanye kazi zao kwa uwazi na uwajibikaji, lakini kwa kushirikisha wananchi ili mchango wao uweze kuthaminika vizuri katika maendeleo ya nchi, lakini vile vile ili wananchi pia waweze kuona thamani ambayo mashirika haya yanatoa katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi.
Kimsingi tumejifunza kwamba inapokuja swala la uratibu na usimamizi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, nadhani Tanzania tumepiga hatua kubwa, na wenzetu yako maeneo wanahitaji kujifunza kutoka kwetu, licha ya kwamba pia yako baadhi ya maeneo na sisi tunajifunza kutoka kwao, hususani kwenye eneo la mashirikiano kati ya nafasi za mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali na wadau wengine kama vile donors kwa maana ya wafadhili, lakini pia namna ambavyo bodi ya mashirika yasiyo ya kiserikali upande wa Malawi inakuwa ni kama vile sio sehemu ya serikali, yani wao bodi kama chombo kinajitegemea. Kwa hiyo of course wana changamoto zao kwa kujitegemea, wanakosa usaidizi moja kwa moja kutoka serikalini, lakini pia inawapa fursa ya kufanya kazi zao kwa namna ambayo inawapa changamoto ya kujiimarisha kwa kujitegemea zaidi.
We thank the Tanzanian government, the Minister of Health, Gender and Community Services, and the NGO board for the warm welcome accorded to the delegation of Malawi. We came for a learning trip on how they govern the NGOs and how they work and coordinate and regulate, but also how the NGOs implement government policies. They have the legislations and also the laws governing the NGOs, and how the monitoring and also reporting programs which they do with the NGOs. So we've learned a lot. We've shared notes and also the legislations. We decided to come to Tanzania, knowing how developed they are, and also having the legislation with us, which are going to take to Parliament.
Tumekuja hapa kuzungumza na wa serikali ya Tanzania. Sasa tumeona vitu zimefanya improve kabisa kutoka kwa miaka iliyopita. Tumeona accountability and transparency has been improved. Sasa ni hivyo, sisi tutachukua hivyo tukafanye hivyo hapo tumeenda Malawi.